Mshukuru Mungu kwamba tunaingia katika mwezi ambao macho ya kila mmoja yatafunguliwa kumwona Mungu Baba. Nataka tumshukuru Mungu kwa kuwa moja ya Mungu Baba imesimama. Kila mmoja mshukuru Mungu kwamba miungu haitamsonga tena. Sawa eh? Moja ya Mungu Baba. Naomba tumshukuru Mungu kwamba miungu ya aina yoyote haitakusonga tena katika maisha yako. Tuna Mungu mmoja peke yake ndani ya uumbaji. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo tunakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya Mungu mmoja ambaye amesimama sasa. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa miungu ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa, ya taifa na mataifa haitatusonga tena. Miungu ya dini, miungu ya madhehebu haitatusonga tena. Miungu ya biashara, miungu ya elimu haitatusonga tena. Miungu ya mapenzi haitatusonga tena. Miungu ya aina mbalimbali haitatusonga tena. Miungu ya Freemason haitatusonga tena. Miungu ya mwisho haitatusonga tena. Tunalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Barikiweni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa. Asante kwa kuja tufungua macho sisi wote tuweze kukuona, tuweze kuelewa, tuweze kufahamu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa ajili ya haya yote ambayo unazidi kuyatenda. Baba, ninakupenda kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya kupaka mafuta, asante kwa ajili ya wote, asante kwa ajili ya makuhani wanaosimamia njia na makuhani wote, tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya watakatifu wote. Hatuna songo na miungu tena. Tunakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako unastahili kuabudiwa, kwa damu yako imekuwa kubali. Katika Wafalme wa Pili 25:7. Wafalme wa Pili 25:7. Hezekia alichomolewa macho akiwa mbele ya uzao wake. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa Tamuzi. Lakini pia uzao wake uliuawa mbele yake mwezi huu, mwezi wa 4. Haya, alipelekwa na uzao wake utumwani tena mwezi kama huu. Sasa kwa kuwa tuna Mungu Baba, sisi haya hayatatupata. Kwa kuwa tuna Mungu Baba, sisi hayatupati. Naomba kila mmoja mshukuru Mungu kwamba hayo yaliyompata Hezekia katika mwezi huu wa 4, mwezi wa Tamuzi, hayatupata, bali sisi macho yetu yanaona, Tena na uzao wa Mungu Baba hautaangamia. Useme imekuwa kubwa kabisa hiyo. Paza sauti kubwa, umwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa mabaya hayo yaliyowahi kulipata kanisa kizazi cha pili, sisi hayatupati tena, haitatokea kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua. Ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe. Baba, ninakutukuza na kuinua kwa kuwa sasa unamfungua macho kila mmoja kukuona wewe, maana hoja yako iko ndani ya kila moyo wa kila mmoja, ambayo ni moyo mpya, moyo wa agano jipya. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe, kwa kuwa Baba tunakumbuka katika kizazi cha pili uzao wako, uzao wa kanisa ulikwenda utumwani tena Babeli, lakini sisi kwa kuwa tunalindwa na wewe sasa hatutaenda tena utumwani. Tunalibariki jina lako kwa kuwa macho yetu hayatachomolewa, maana ni macho yako wewe, unaonekana kwa sura zetu na sisi tunaonekana kwa sura yako. Ubarikiwe ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia. Unastahili kuabudiwa, tunakushangilia. Mungu unayestahili kuabudiwa, maana umetenda haya kwa damu yako. Imekuwa sio lazima uandike yote, wewe andika tu kwamba macho yako hayatachomolewa tena, maana yanalindwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Sawa eh? Ukiandika hivi utakumbuka, kwa sababu mwezi huu ni macho ya kanisa kufanyaje? Kufunguka na kuona. Unataka upaze sauti kubwa kabisa, mwambie Mungu nakushukuru, lakini mwambie Mungu pia kwamba mimi Mungu, kwa kuwa sasa moyo wangu wewe mwenyewe unaulinda, utumwani siendi, kama ilivyotokea wakati huo. Pointi kubwa ndio hiyo, na uzao wako hatuuawi tena. Sasa uzao manake ni hata ile biashara, hata ile familia, hata lile agano, hata ile kazi ni uzao pia. Shamba lile, mgodi ule, biashara ile, manake haviuawi tena. Na nitakuonyesha kwa nini haviuawi. Nitakuonyesha sasa hivi kwa nini. Ni kwa sababu ya moyo wa Mungu mwenyewe ambao sasa tunao. Unanielewa? Huko nyuma kweli kabisa, kila mwenye haki chochote kipya anachopewa kilikuwa kinafanyaje? Kinaondoka. Lakini kwa sasa haitokei tena. Na unaona hapo walichukua kiongozi wao na uzao wake vyote vikarudi utumwani. Kwa hiyo ina maana kanisa likawa limeisha pale. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hoja ya Mungu Baba iliyosimama inayosababisha ndio ikae ndani ya moyo. Yaani anayeishi sasa hivi sio wewe, ni yeye mwenyewe. Sawa eh? Anayeishi ni yeye mwenyewe. Kwa sababu kuna ushuhuda nimeusikia jana ukanigusa, naomba niuchomekee hapo. Ingawaje ushuhuda sio mchomeko. Shika neno. Walikuwa wanakuja na basi kutoka kaskazini, akakimbia kwa kilomita 120 kwa saa. Sasa kwa taratibu zilizopo sasa hivi hairuhusiwi kabisa kukimbia namna hiyo. Ikabidi polisi wamkamate, na ni haki yao. Na wakisha kukamata wanakuweka ndani, kesho mahakamani. Sawa? Basi wakamwingiza ndani, saa akavuliwa viatu, akavuliwa. Lakini kulikuwepo na makuhani mle, wakagundua kwamba jana walitakiwa wawepo wapi? Kwenye ibada. Basi kuhani mmoja akaenda akasimama pale polisi, kiongozi wao akauliza, huyu aliyevaa vazi jeupe ni nani? Eti wewe ni nani? Akamwambia mimi ni kuhani. Kuhani wa wapi? Kuhani wa kanisa la Siloamu. Hebu mtoeni huyo, huyo naona huyo mgeni. Mtoeni huyo mliomweka ndani. Wakasema afande, tumeshamvua sana. Akasema kwani eti unaenda wapi? Naenda kwenye mkutano. Wa nani? Tumeitwa na baba. Basi bwana, fanyeni haraka, nimewaambia. Shika neno. Nauliza swali, aliyeonekana ni yule kuhani au Mungu Baba? Maana yake. Kwa hiyo ninakusihi ujue kabisa kwamba wewe utumwani urudi tena, maana anayeishi sio wewe, sio wewe, sio wewe kabisa, anaishi mwenyewe. Ingawaje tunaona sura yako kama ni ile ile, pamoja na kwamba sasa hivi naona mmebadilika, nywele zimewabadilisha, maana naona zimeota nywele sasa hivi. Njia za Bwana ndio bado ziko fupi fupi kidogo, na Yesu itarefuka sasa hivi. Shika neno. Kwa hiyo basi mwambie Mungu asante Baba kwa damu yako, nalibariki jina lako na kulitukuza jina linalostahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, sujudiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea.
Sababu ya sasa kuelewa maana ya moyo, maana huko nyuma tulikuwa hatujui moyo. Sawa eh? Namba tatu, moyo. Sasa kulikuwa na moyo wa zamani ambao uko katika Yeremia ngapi? 9 mpaka 10. Kulikuwa na nini jamani? Ugonjwa wa kufisha. Huo ni wa zamani. Sasa tuna moyo wa Agano Jipya ambao ni wa Ezekiel 36:26 na Yeremia 32:40 mpaka 42, lakini pia ni Waebrania 8:11 mpaka 12. Sawa? Ni moyo mpya, lakini pia ni moyo ambao umeingia Agano Jipya na nani? Na Mungu Baba. Lakini pia ni moyo ambao unamjua nani? Unamjua Mungu, kwa sababu Mungu huyo ndio yuko hapo. Sawa eh? Huo ndio moyo ulionao. Ule moyo ambao ulikuwa na ugonjwa wa kufisha huna tena. Sasa huo moyo wa zamani uliokuwa nao, uliokuwa na ugonjwa wa kufisha ulikuwaje? Huo moyo kazi yake ilikuwa ni kulalamika, ilikuwa ni kunungunika. Hata ukitendewa kitu vizuri, kazi yake ilikuwa kufanyaje? Kulalamika. Hauridhiki hata siku moja. Aha. Lakini pia huo moyo ulikuwa unafikiwa na washirikina na wanga na walozi na wasema dua mbaya. Kila dua mbaya ikirushwa ilikuwa inaufikia huo moyo. Eh? Lakini pia huo moyo wa zamani ulikuwa haumiliki wewe, ulikuwa unamilikiwa na waovu, na waovu ndio walikuwa wanautumia na kuufaidi. Unanipata mpaka hapo? Lakini huo moyo mpya ulionao wewe, wewe huumiliki wala mwovu haumiliki, bali unamilikiwa na nani? Na Mungu Baba mwenyewe. Umeona tofauti? Maana nimeandika hivyo makusudi ili uniambie kama bado uko hapa palipowekewa mkasi au niambie kama uko hapa. Maana kama unaishi hapa umeshamfufua shetani tayari, na wewe mwenyewe umegeuka shetani. Alafu hapa wewe umegeuka, una sura ya nani? Ya Mungu Baba. Sijui unanielewa jamani? Nimeandika neno moyo peke yake nikaugawanya sasa ili uone mahali tulipo na tulikotoka. Sasa kama unaendelea kukaa hapa pa manunguniko na malalamiko yaliyoua Waisraeli, utuambie. Kama unaishi hapa pa Agano Jipya ambapo Gosheni ipo, pia utuambie. Na usipotuambia tutaona maisha yako pia kama yamebadilika au hayajabadilika. Tutaona tu. Sasa unashukuru au unalia? Maana kama uko pale namba 2 ni kushukuru, ila kama umebaki kule namba 1 ni kulia. Na sisi vilio hatuna. Sijui wewe unalilia nini? Eh? Jamani, mmeelewa? Mnafunguka? Mwambie Mungu nashukuru. Baba, kwa damu yako nakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua, kwa sababu ni Mungu wa ajabu unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe.